Leo tuanze na swali hili. Je, furaha inategemea mazingira yetu ya zamani au ni chaguo tunalofanya leo? Leo tunazama zaidi. Tutajadili hoja ya msingi. Je, maisha yako yanasukumwa na sababu za zamani, yani trauma, historia, malezi au yanaelekezwa na malengo unayoyaweka? Kama umewahi kusema sina furaha kwa sababu niliteseka zamani, basi hii sura itakushangaza. Falsafa ya sababu na matokeo, yani causality. Watu wengi tunaamini maisha yetu yanatokea na visukumo vya zamani. Mfano, kijana anasema, siwezi kujiamini kwa sababu nilinyanyaswa shuleni. Mtu mzima anasema, nashindwa kuunda mahusiano kwa sababu nililelewa kwenye familia yenye ugomvi. Hii inaitwa causality, dhana kuwa maisha yako ya sasa ni matokeo ya moja kwa moja yaliyopita. Lakini mwandishi anasema hii ni mtazamo wa kisaikolojia wa Freud, kuona trauma kama chanzo cha maisha yetu ya sasa. Adler, ambaye falsafa yake kitabu hiki kinategemea, anakataa mtazamo huu. Falsafa ya malengo, yani teleology. Adler anasema sio zamani zako zinazokutawala, bali malengo unayoyafuata. Yule kijana anayeogopa kuongea na watu si kwa sababu ya tukio la zamani pekee, bali anajiwekea lengo la kukaribia watu ili nisijeruhiwe tena. Mtu mzima anayechelewa kazini kila siku si kwa sababu ya uvivu wa kuzaliwa nao, bali ana lengo fulani, labda kuonyesha hasira kwa bosi au kuepuka majukumu fulani. Kwa maneno mengine, tunatumia visingizio vya zamani ili kulinda malengo yetu ya sasa. Mfano wa mazungumzo kati ya kijana na mwanafalsafa. Kijana anasema, mimi ni mnyonge kwa sababu nilinyanyaswa. Lakini mwanafalsafa anamjibu, hapana, unachagua kuwa mnyonge sasa. Ungeweza kuchagua lengo jingine kama kuishi maisha ya kujiamini. Hapa ndipo tunajifunza kitu kikubwa. Zamani ni ukweli, lakini tafsiri yake ni chaguo letu kukabiliana na sababu zetu za zamani. Sasa, je, hii inamaanisha trauma haina maana? Hapana. Hapa hatukanushi maumivu ya zamani, lakini tunakwambia usitumie trauma kama kisingizio cha kutofanya mabadiliko. Badala yake sema, nilipitia haya lakini leo nachagua lengo jipya. Kwa mfano, mtu aliyepitia umaskini anaweza kuchagua lengo la kuwasaidia wengine wasiingie kwenye umaskini. Mtu aliyepitia unyanyasaji anaweza kuchagua lengo la kueneza huruma na mshikamano. Falsafa ya kujiwekea malengo mapya. Jiulize swali hili. Je, lengo langu la sasa ni lipi? Kwa sababu kila tabia tunayofanya ina lengo. Hasira mara nyingi inalenga kumdhibiti mwingine. Hofu mara nyingi inalenga kujilinda tusiumie. Ukimya mara nyingi inalenga kuepuka kukataliwa. Hivyo basi, tunapobadilisha malengo yetu, tunabadilisha tabia zetu. Mfano mzuri ni huu. Kijana anayesema hawezi kuzungumza na wasichana. Mwanafalsafa anamwambia, sio kwamba huwezi, bali umeamua kuto kufanya kwa sababu lengo lako ni kujilinda dhidi ya kukataliwa. Ukibadilisha lengo, mfano lengo la kuwasiliana kwa ujasiri, tabia zako zitafuata. Ujumbe mkubwa wa sura ya pili. Mada hii inatufunza kitu kimoja cha msingi. Hatujafungwa na yaliyopita. Tunachagua malengo yetu ya sasa na ndivyo yanavyoelekeza maisha yetu. Kwa hiyo swali ni, je, utaendelea kuishi kwa kujificha nyuma ya sababu za zamani? Au utaamua leo kuandika historia mpya kwa kuchagua malengo mapya? Kwa hiyo nataka nikuache na swali. Leo unachagua lengo gani jipya litakalobadilisha maisha yako? Asante kwa kutazama video hii ya PesaVibe. Usisahau kusubscribe, kutufollow TikTok na Instagram, kushare na kuacha maoni yako hapo chini. Tukutane tena kwenye video inayofuata.